Ambazo zinawakilisha
Naam, kipenga cha Khadija Mastoka kimesikika kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko na Boy Boy Mkali Gwamaka Francis, na tutakuwa hapa kwa simulizi ya dakika zote 90
wakiwa wamependeza kweli kweli kikosi cha Polisi Tanzania kwenye ardhi ya nyumbani, jezi nyeupe akiwa amezivalia vizuri, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Ruvu Shooting kama kawaida kimevalia jezi nyekundu akiwa
bara, lakini tunawashuhudia katika NBC Championship League msimu huu. Haya, katika nafasi nzuri mali anayo Jogo, amekataa kwa uzuri kabisa. Hamisi Ibrahim akienda kufanya tackling na kuingia uvunguni, kazi nzuri ameifanya. Haya, ni mpira wa kona, mechongwa kona ndani, cheza kwa kichwa, mpira bado upo, mefika tena, tuliza vizuri, ajaribu kuchekecha, amesogezewa Dennis Mushi. Le Capitano Dennis Mushi, super sana ile love and feeling anawaonyesha mashabiki wa Polisi Tanzania. Anacheza mayenu, wow, super sana. Mpira wa pili aliutengeneza vizuri sana Dennis Mushi, akamtazama Joeli Mwamasika. Mashabiki wamefurahi kama ambavyo naye pia amefurahi Dennis Mushi. Bao la kwanza akiwatanguliza Polisi Tanzania mapema sana, anawaambia chukueni hii staili yake ya kushangilia hiyo.
Sifa ya nahodha ni kuweza kukiongoza kikosi kupata matokeo mazuri, na yeye Dennis Mushi ameanzisha alama nzuri katika mchezo wa leo. Ni mlinzi wa kulia, lakini nafasi ya kuweza kupiga kona hiyo imeweza kutengeneza nafasi pia ya yeye kuweza kulenga lango la mlinda mlango Joel na kuweza kuandika bao la kwanza kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania. Mwanzo mzuri kwa Polisi Tanzania, mwanzo mzuri kwa nahodha Dennis Mushi kwa kuweza kuiongoza kikosi chake kutangulia kia katika ardhi ya nyumbani.
Haya, Godlove meiweka cross ndani, mekataliwa kucheza Mohamed Hamis na kibilia Faisal Maganga. Upande wa pili mpira umefika kwake Godlove, melazimisha kuweka cross ndani, cheza kwa kichwa, imetua vyema. Sheva anaiweka setup, weka shoti, umepaa. Jaribio la kwake Edward Christopher, hajaridhika mlinda lango Christopher John. Mwondoshwa mpira mrefu, weka control nzuri na ukimbilia mpira ameufikia sasa Faraji Kilaza, anao yeye Kilaza ameichonga ndani, gonga kwa kichwa, rahisi sana kwake. Katika nafasi nzuri amempindua mtu Zuberi Hamisi, cheza mpira lakini control ya Jeremia Katura imepoteana. Maganga Faisal na ukimbilia Sheva Miraji katikati ya uwanja, Sheva anang'ang'ania mpira, Sheva nyota wa zamani wa Simba msimu uliopita akiwa anaitumikia Tanzania, JKT Tanzania ikapanda, lakini wamemtema yeye. Haya, makosa kuokoa mpira, ameuchukua vyema Mohamed Hamis. Mohamed na mkali mno, hataki muda upotee kizembe, tupa mpira mrefu, ameshindwa kucontrol vizuri Dennis Mushi, mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa. Hataki hivi, ndosha mpira Beta, imefika kwa uzuri, weka mpira, umetoka nje kidogo tu. Faraji Kilaza aligundua madhaifu ya Godluck Mdumule na akataka mguso mmoja tu utumbukize mpira katika wavu, lakini mahesabu yake yamekwenda tofauti.
Faraji Kilaza ni kwenye ligi kuu Tanzania bara kutokea katika NBC Championship League.
Meutuliza vyema Sheva Miraji, Miraji Athumani, Sheva anakwenda kwa kasi katika nafasi, akienda kufanya kazi nzuri Christopher John. Mpira
Za kuendelea kuumudu mchezo vizuri kwa sababu tayari wanaongoza kwa bao 1-0.
Haya, wameanza kona fupi, meicheza Samson Joseph, lakini ameuondosha Beta. Upo bado Samson Joseph ameua. Ali Hamis meicheza ndani, mpira mrefu katika nafasi nzuri, anaukimbilia mpira, cheza na Mushi. Mushi kama anapiga hivi, lakini ameamua kuupisha, amekwepa Bambi. Miraji Athumani Sheva yuko yeye katika mpira. Sheva cheza mpira umekwenda nje. We, sentimita chache sana. Miraji Athumani Sheva, mipira namna hii ni mtaalam pia.
Mtala nikiwa na vijana kama Adam Seseme, mdogo wake Abdalla Seseme kiungo wakati wa kikosi cha Kagera Sugar.
Haya, Moshi ameiweka cross ndani katika nafasi nzuri, pokea mpira lakini umempita mpira ule Faraji Kilaza, na ukimbilia mmoja akiwa amepoteza mchezo mmoja, lakini katika mechi hizo Oktoba 24 mwaka 2021. Haya, kwenye nafasi nzuri lakini amekataliwa. Hassan Isiaka bado anao mpira, Na mchekecha mtu hatari hiyo katika eneo baya. Bado tena amemweka mtu vizuri katika nafasi, cheza amekwenda nje, bado tena cheza Maganga, muondoshwa, cheza kwa kichwa ule ulikuwa unaleta masara masara. Amechukua tena kwa mara nyingine Polisi Tanzania, lakini amechukua Vena.
Sasa wa klabu ya polisi, na wengi ni waajiliwa wa jeshi la polisi, lakini pia uzuri ni kwamba jeshi la polisi huwa lina bendi na hiyo bendi sasa pia inatumika katika kuhamasisha klabu ya Polisi Tanzania kufanya vizuri katika michezo.
Yuko Ali Khamis, beki wa kushoto yule, yuko nyuma ya boli, lakini pia nahodha Dennis Mushi, cheza migonga mtambaa wa panya, bado tena ameucheza Faisal Maganga, hatari kweli kweli ile.
Dennis Mushi ana uwezo mkubwa sana wa kutumia mguu wake wa kulia, na leo tutaweza kuona vitu vingi kiachana bao ambao amelifunga, na hii ni ameruhusu tu kuweza kutikisa nyavu za mlinda mlango Joeli Mwamwasika.
Haya, Sheva Miraji ya Thumani na ukimbilia mpira ule, lakini ameshindwa kucontrol vizuri Mohamed Hamis. Aliwahi pia kupita kikosi cha Simba naye. Wachezaji wengi wa Ruvu Shooting wengi wamewahi pia kupita Simba, hasa wale ambao wanacheza eneo la kushambulia.
Mohamed Hamisi, jambo ambalo linamshinda mpaka sasa hivi, anaonyesha hali ya kutaka kupambana,
Good luck Ndumule anaondoka. Aili Ediga Faraji Kitala imetua mali vizuri, chezo wamepaisha Ochop mpira. Haya, Faisal anao Sheva, Sheva bado mpira anao. Oh, kisigino Jafari Mohamed amebabatiza mtu, umetoka nje, ni kona. Amepata Ruvu Shooting kona, kuichonga cross ndani katika nafasi, cheza muondoshwa katika hatari, bado mali wanayo, anazunguka mwenyewe na mpira. Tema nyanyuke. RPC wa mkoa wa Kilimanjaro yuko hapa, Simon Maigwa amefika hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Kumbuka Polisi Tanzania ndio wenyeji wa mchezo na wako ushirika Moshi mkoa wa Kilimanjaro kwa wake wa kazi.
na sifa kubwa ya kikosi cha Polisi Tanzania kinabeba dhamana ya majeshi yote ya polisi katika mikoa yote, kajiunga ikawa ni klabu moja kwa majeshi yote ya vikosi vya polisi.
Polisi Morogoro, na Polisi Morogoro ikabadilishwa na kuwa Polisi Tanzania. Hao hapo wenye polisi yao wameshafika. Unaweza ukaona wanaamsha chinja kweli kweli.
Na ukiwatazama inaonekana ni wako kwenye mafunzo yale kabla hajapata ajira.
Hata vipara vile utakuwa umeona namna ambavyo wamenyoa. Haya, mpira wa kutenga, yuko nahodha hapo akiwa anajaribu kuzungumza jambo, lakini acha tuone nani atakwenda kucheza mpira. Haya,
Championship League, akianza kutikisa nyavu za kikosi cha Ruvu Shooting na kuweza kutangulia kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bao safi kabisa kutoka kwa Dennis Mushi, naoza kikosi akicheza katika upande wa beki wa kulia, au sasa ni mashabiki wa kikosi cha Polisi Tanzania wakiwa wanafurahia matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
uzalendo unaanzia hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha unakuwa nyuma ya timu. Kwa sasa twende tukapate uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kisha tutarejea hapa kumulika dakika 45 za kipindi cha pili. Naitwa Tagato James Tagato, niko naye boy boy mkali Gwamaka Francis.
Samson Joseph nao mpira umepitishwa ule, lakini wamechukua Polisi Tanzania. Haya, wanao wao, wamesogezwa mpira kwa kasi kwenda kufuata God Love ambalo wamelitengeneza Polisi wale ambao wanapokea mafunzo maalum ya baadaye kuja kulitumikia taifa.
Na hao pia ndo mashabiki kweli kweli wa kikosi cha Polisi Tanzania, na wamejitokeza kweli kweli akitoa hamasa kwa klabu yao hiyo pendwa.
Ali Hamisi sasa mpira juu ya kichwa ameurusha, gonga kwa kichwa umeondoshwa ule kwa uzuri kabisa Faisal Maganga, lakini umekwenda kuondoshwa na beki wa kulia Dennis Mushi, mfungaji wa bao pekee. Anataka kujiongezea kasi, lakini amejikuta ameugusa mpira na mpira umekuwa na kasi kubwa kuliko kasi yake. Haya, Mwamasika, mashabiki hao namna ambavyo wanaamsha chinja inatoa moyo na morali kweli kweli. Haya, imeanzwa fupi, imechukua tena Polisi Tanzania, wanacheza wao kwa kuonana, kama anapiga hivi afa amemkataa mtu, mali bado anayo Fred Moses. Mchezo tena mrefu, ametaka kucontrol mpira, Golavo amekosea namna yake ya kuondosha mpira, mali ipo, jaribu kuicheza sasa, akilazimisha Ali Hamis, memwacha mtu vizuri, weka shuti, amekwenda kumbabatiza Miraji Athumani Sheva. Haya, wanaondoka Ruvu Shooting. Haya, kona imechongwa ndani, lakini umeondoshwa bado tena, control ile ameicheza lakini ameuondosha Venance Ludovic. Wanaondoka sasa na mpira. Sheva sogeza mali ile kwake Mohamed Hamis, ameucontrol mpira vizuri. Mohamed Hamis jaribu kumwadaa mtu, hana option, ameamua kuipiga ndani. Mali imefika kwake Samson Joseph, ameingia ndani. Samson Joseph amefanyiwa madhambi eneo zuri kweli kweli, wakiwa wamepata Ruvu Shooting.
Kwa nafasi nzuri kwake Samson Joseph akijaribu kuweza kupangua ukuta wa viungo wa kikosi cha Polisi Tanzania kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye lango, lakini imeshindikana. Ni mpira wa adhabu sasa kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania.
Haya, anapanga ukuta wake vizuri Christopher John, yuko makini kweli kweli, anajaribu kutoa sauti ya mamlaka ili wale ambao wanakaa katika ukuta ule waweze kusikia na kupokea maelekezo yake. Ndivyo ambavyo mlinda lango anapaswa kufanya katika nyakati kama hizi. Miraji Athumani Shevya kwa mara nyingine, mara ya kwanza katika jaribio lake mpira ulipita sentimita chache mno kutoka lilipo lango. Hii ama hili litakuwa jaribio lingine katika mpira wa kutenga. Haya, Sheva umekwenda nje kama sikumbabatiza mtu. Miraji Athumani Sheva alikuwa anakwenda kuwasawazishia Ruvu Shooting. Taalam kwelikweli wa mipira ya kutenga Miraji Athumani Sheva. Haya, kona hiyo, anapanga ukuta tena kwa mara nyingine. Christopher John anawaita watu, yuko yeye ameichonga sasa. Venance Ludovic katika nafasi, cheza tena.
Inaweza pia kuwasababishia kukosa nafasi nyingi, huenda karuhusu bao kwa upande wao.
Good Love amefanikiwa kuiweka cross ndani, lakini control ile imeshindikana. Weka upande wa kushoto sasa, maliko kwake Jafari Mohamed ameichapa kofi, pitishwa mpira ule, lakini umeondoshwa na Ali Hamis, umetoka nje. Mabadiliko kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, mabadiliko ya nne yakiwa yanafanyika, anakwenda nje Ediga Mfuma kule na anaingia Hassan Mbegu kuchukua nafasi yake,
Hassan Mbegu anaingia katika nafasi, nafanana kabisa jina na Yaya Mbegu, mlinzi wa zamani wa vikosi za timu za vijana, lakini sasa akiwa katika kikosi cha Singida Big Stars. Lakini huyu ni Mbegu mwingine na hawana undugu wowote.
na ameonyeshwa kadi ya manjano pia, bila shaka mwamuzi hakuridhika naye. Haya, Mbegu Hassan amepeleka shinikizo, mlinda lango ameupeleka upande mwingine Isiaka Hassan.
Ameamua kutoa nje. Isiaka Hassan ameamua kutoa nje. Kasi ya Mbegu imekuwa ni kubwa sawasawa kwenye kufanya pressing
Ruvu Shooting hawajafanya mabadiliko yote mpaka hivi sasa na wako nyuma, wakati Polisi Tanzania wao wanaongoza na bado wanaendelea kufanya mabadiliko, dakika ikiwa inaelekea dakika kama 80 hivi.
mpaka sasa.
Haya Kanduru, haya Kanduru, amekosa nafasi Kanduru. Huyu Kanduru huyu ana jambo lake ambalo amekuja kulifanya. Ukienda maeneo yale ambayo watu wanaamini imani zao, watakwambia Kanduru huyu ni jini, si jini, shetani si zimwi, maana hajaridhika na kile ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa. Yeye anataka kutumbukiza mpira katika wavu.
Amekuwa na kasi kweli kweli akitengeneza muunganiko mzuri na Faraji Kilaza. Huenda ukaweza kuzaa matunda katika hichi kipindi cha pili kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ambao wako nyumbani. Ngoja tuzame kona hiyo.
Ali Hamis beki wa kushoto sasa anaucheza mpira wa kona ule, lakini umeondoshwa, bado tena upo, umechezwa katika nafasi nzuri, ameveshwa, acha tu mali ielekee nje, nahodha na mfungaji wa bao pekee Dennis Mushi. So far so good kwa Dennis Mushi, lakini game changer so far ni Hamisi Kanduru kwa kile ambacho anakifanya tangu kuingia kwake. Game imebadilika sana kwa namna ambavyo anacheza. So far so good kwake
Na mpaka sasa aeleweki anacheza katika nafasi ipi. Amekuwa na unyumba.
kweli kweli. Haya, Jafari cheza mpira, pitisha pasi katika njia Kanduru. Hamis ameuna mpira, kile mwamuzi anasema nini? Haya, ni nafasi nzuri wameipata Polisi Tanzania. Hata mimi niliona mpira ulifika katika mne. Hapa ni utaalam tu, wakifanikiwa kuvusha juu ya ukuta tutakuwa tunazungumza mengine hapa. Haya, ni kama wote wamemwacha Kanduru. Yuko Kanduru, lakini pia Mushi naye kwa mbali naye kama anaibiaibia. Hamisi Kanduru cheza mpira umegonga ukuta na ukimbilia kwa kasi kweli kweli Venance Ludovic, lakini mpira umetoka nje. Nafasi nzuri wameikosa hiyo Polisi Tanzania. Khalid Yadam, unaweza kujiuliza na waza nini zikiwa zimekatika dakika karibu 80, lakini hajafanya mabadiliko yoyote licha kuwa timu yake iko nyuma. Bila shaka yeye anaona sawa, kuna kitu kidogo tu pengine ndio ambacho kinakosekana. Haya, ameachwa mtu vizuri kabisa Samson. Cheza mpira katika nafasi nzuri, Mo yuko chini, lakini amechukua kwa uzuri kabisa na anauondosha mpira ule. Beki wakati William Karote. Cheza sasa upande wa pili, sogezewa Freddy Moses, anaukimbilia Freddy Moses, yuko yeye Joel ameucheza kwa kichwa. Haya, Joel amefanikiwa kuondosha na amepokea tena, lakini Moshi amekwenda kucheza na amewekwa chini. Mwamuzi anasema twende.
Kuna tatizo.
Siaka mtulivu sana anapokuwa na mpira, hana papara. Lakini pia Polisi Tanzania nao wanaocheza, umepigwa juu juu kama ulivyokuja, muondoshwa tena. Sani Siaka hamna muda wa kupoteza, umepigwa mrefu. Ruvu Shooting anatafuta kitu katika nafasi nzuri, amekwenda kucheza mlinda lango Christopher John. Amekuwa na timing nzuri sana. Hili ni miongoni mwa jambo kubwa la kumsifia, timing. Ameukimbilia beki wakati Hamisi Ibrahim, muondoshwa mpira ule. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Shirika Moshi. Kipenga cha mwamuzi Khadija kimesikika kuashiria kutamatika kwa dakika 90 za mchezo. Dakika 90 ambazo zimewapa fursa Polisi Tanzania kuondoka na alama zote tatu katika mchezo wa leo. Polisi Tanzania 1, Ruvu Shooting 0. Mchezo ambao ulikuwa wavuta ni kuvute, mchezo ambao
NBC Championship League 2023-2024.